Tuvushe, tufikishe, ulipo, tupo, vunja miko.
Maafisa usafirishaji ari maarufu bodaboda wilayani Ngara mkoani Kagera wamefanya mkutano mkuu hii leo wenye lengo la kupata elimu ya usalama barabarani, kufahamu fursa mbalimbali zinazoweza kuwakwamua kiuchumi na kusomewa mapato na matumizi kutoka kwa viongozi wao.
Kwanza ndugu yetu mbunge Mheshimiwa George Ndaisaba kutupatia ukumbi na kujadili agenda zote za chama cha umoja huo. Lakini pili, nilichofurahi na nilichonufaika ni kujua mapato na maendeleo ya chama chetu kurudi katika usawa kwa muda ambao kidogo kilikuwa kimeyumba kutokana na tamko la mheshimiwa wetu mwenyekiti wa ulinzi na usalama wilaya ya Ngara. Na cha tatu nilichonufaika ni katika maafisa hawa waliokaribishwa, afisa masoko, afisa kidogo biashara na vitu vingine ambavyo tumehamasishwa kutoka kujikwamua katika umaskini. Tuielewe kama ni kazi ya maafisa ya bodaboda almaarufu bodaboda. Na hivi vitu vyote vimetujenga sisi kama wanachama wengi kwa kujikwamua katika mmoja ya umaskini na kufika katika sehemu ya kunufaika katika chama chetu cha umoja wa madereva.
Afisa usafirishaji ndani ya wilaya ya Ngara. Leo tumepata bahati kubwa ya ndugu mheshimiwa mbunge kutambua kikundi hiki kikubwa cha chama cha maafisa usafirishaji, angalau aweze kukaa nasi, aweze kuelewa matatizo tulionayo, aweze kujua ni wapi aanzie katika kutusaidia. Na ametuitia watu baadhi kama maafisa NMB, tumeongea nao kuhusu namna ya kujikwamua ndani ya kazi zetu. Pia tunampongeza mheshimiwa mbunge kwa kazi anavyozidi kuziboresha ahadi zile alizoahidi kipindi anatafuta hiyo nafasi. Anajitahidi sana, unaweza kuona ndani ya wilaya Ngara, angalau Ngara imeanza kung'aa. Imeanza kung'aa zile ahadi nini, kila kona, kila kona angalau sasa hivi maji yanapatikana tofauti na miaka yote, miaka 40 iliyopita. Kwa hiyo tunamsifu sana, aendelee na wananchi wa wilaya Ngara tuweze kumuunga mkono pale anapokosea, tuweze kumueleza ili tuweze kufika pale alipolenga kutufikisha.
Kwa upande wake, mrakibu msaidizi wa polisi ASP Noel Kagoso amewasisitiza maafisa usafirishaji hao kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali na kujiwekea sifa nzuri kwenye jamii zao.
Nahitaji nikute helmet mbili, tutawapa muda, na nahitaji nikute reflector, tutawapa muda. Nahitaji site mila, siwapi muda. Yaani kuanzia Jumatatu nikipita nikute site mila zote kwenye pikipiki. Siwapi muda kwa sababu mnazitoa. Mnazitoa wenyewe kwa makusudi. Sasa hivi nitakuwa napita kila kijiwe. Natuma wale askari wangu wa kiraia wale. Watakuwa wanachukua pikipiki ambayo haina site mila. Cha kwanza hicho. Kwa hiyo rudisha site mila yako. Mkigongwa mnatuletea matatizo sisi. Sisi ndio tunaonekana hatuwasimamii. Sasa kwa nini sikuchukulie sheria wewe? Kwa nini sikukamate? Cha pili, wengi kingine watu mnajua wengi mnaendesha pikipiki sio za kwenu, si ndio? Kuna wale za kwao, sawa, tunawashukuru. Lakini kama sio pikipiki ya kwako, hebu mwambie mmiliki wa hiyo pikipiki anapokabidhi pikipiki akate bima. Sijui mnanielewa? Mwambie akate bima. Bima hiyo ni kwa mwaka mzima, shilingi 59,000. Shilingi ngapi? Shilingi 59,000. Akate, kama kaweza kununua pikipiki ya milioni 2.5, shilingi 59,000 atashindwa? Jamani, si mapuuza haya. Shilingi 59,000 atashindwa? Hiyo bima ina manufaa makubwa sana kwako na kwa waliyemgonga utakayemsababishia ajali. Kuna siku niliwaambia hamjawahi kukutana na Nshomile. Ukikutana na Nshomile umemgonga, si wewe mnakimbilia kuelewana?
Akigundua pikipiki yako haina bima, anakushtaki, anakuambia mimi nataka milioni 20. Ndiyo, anakukadiria anapotaka, si hauna bima. Lakini ungekuwa na bima, bima ina kiwango chake cha kumkava mtu aliyepata na majanga kulingana na kiungo chake. Kama ametoka kidole wanajua ni shilingi ngapi na nini, wao ndio wanajua. Sasa wewe shilingi 59,000 inakufanya wewe ulipe milioni 10. Msiangamie kwa kukosa maarifa, si ndio? Msiangamie kwa kukosa maarifa.
Aidha, meneja wa benki ya NMB tawi la Ngara Bwana Francis Mwita Marire amewaasa maafisa usafirishaji wanaotambulika kama bodaboda kujiamini na kujikwamua kiuchumi kwa kuchangamkia fursa za mikopo ya vyombo vya usafiri ikiwa ni pikipiki na bajaji kutoka benki ya NMB.
Inakuwa ni yako. Kwa hiyo ukishamaliza ule mwaka wako, pikipiki yako, sijajua kwa Ngara pikipiki zetu baada ya mwaka zinakuwa zimechoka sana, si ndio? Yeah. Yeah. Kwa hiyo na ikiwa cha kwako, nadhani namna ya kukitunza inakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo ni matumaini yangu mimi kama meneja wa hapa Ngara kwamba hii ni fursa pekee iliyokuja kwenu ninyi na mtaitumia hii fursa vizuri. Bahati nzuri viongozi wenu wamesha saini ule mkataba. Sasa nitauchukua na utaenda kusainiwa kwa upande wetu, na baada ya hapo tutawatangazia rasmi kufungua dirisha sasa la maombi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilihitaji sana kusema hapa ni kwamba mfahamu kwamba kuna huo utaratibu utaenda kuanza hivi karibuni, lakini pia tunahitaji sana ushirikiano wenu na uaminifu wa kila mmoja mmoja, hasa wale ambao watapata fursa ya kuchukua hii mikopo.
Naye mratibu wa shughuli zote za mbunge wa jimbo la Ngara kisiasa Bwana Matias Mgata amewashukuru bodaboda kwa upendo wao wa kuridhia kuchukua fomu ya mbunge wa jimbo la Ngara kwa ajili ya kugombea 2025 na kuwaasa bodaboda kuchangamkia fursa kutoka benki ya NMB na kufuata sheria na taratibu za usalama barabarani.
Siku ya leo bodaboda wote wa wilaya Ngara alimaarufu maafisa wasafirishaji wanaotoa huduma ya kusafirisha abiria bodaboda, leo walikuwa na mkutano wao wa kufunga mwaka. Katika mkutano ule walimwalika mheshimiwa mbunge pamoja na District Traffic Officer. Katika mkutano wao pamoja na mambo mengine wamesema watamchukulia fomu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba George Ruhoro muda ukifika. Kwa dhati ya moyo wangu na kwa unyenyekevu mkubwa na kwa upendo mkubwa ambao bodaboda wameonyesha kwa mbunge wetu, nichukue nafasi hii kwa niaba ya mheshimiwa mbunge kuwashukuru bodaboda kwa uamuzi wao ambao wameuchukua kwa kutambua kazi ambazo nazifanya mheshimiwa mbunge wetu katika jimbo la Ngara. Lakini pia katika mkutano wa leo kulikuwa na benki NMB ambao wameelezea fursa mbalimbali ambazo bodaboda wanaweza kunufaika nazo katika kuchukua mikopo ya NMB kwa ajili ya kuendeleza na kukuza biashara hii ya bodaboda. Kwa hiyo ni washauri tu bodaboda hii fursa ambayo wamepewa na benki NMB waweze kuitumia vizuri. Ni waase bodaboda wajali sheria wanapokuwa barabarani.
Mimi ni Shangazi Anti Julietv.